Sana. Kalama yuko wapi? Kalama, wacha Kalama aje awasalimie. Huyu ndio mbunge wa Kilifi North.
Watamu oye! ODM oye! Kwanza nataka tumkaribishe baba hapa Watamu. Baba, karibu hapa Watamu, manake Watamu imefunga ni ODM. Nataka tumpelekee taarifa yule bwana wa Sugoi awache uongo wa kudanganya vijana kwamba kazi ni kazi. Tunamkumbusha ya kwamba Bob Marley alisema you can fool some people sometime but you can't fool all people all the time. There is no better bottom up than devolution. Na devolution haikuletwa na mwingine ila ni Baba Raila Amolo. Baba, hapa Watamu kuna maswala matatu ukiingia utuangalie. La kwanza ni swala la usquatter na absentee landlord, na tunakushukuru kwa kumteua Hassan Joho kama waziri wa ardhi ili atutatulie swala hili. Swala la pili ni kazi kwa vijana. Oya, tulieni kidogo. Swala la pili ni kazi kwa vijana. Tunakuomba wakati unapoingia utukumbuke na blue economy, vijana wetu wapate kazi. Na swala la tatu, Watamu ndio hub ya tourism, na tourism imedorora hapa Watamu. Unapoingia uboreshe kiwanda hiki cha tourism hapa kwetu Watamu. Na kumalizia, nataka kuambia ya kwamba watu Watamu tusimame na msimamo mmoja, na msimamo ni machungwa mangapi? Machungwa mangapi? Kura za urais ni nani? Gavana ni nani? Women rep ni nani? Mbunge wenu ni nani? Na MCA je? Sasa hivi baba alivyokuja, wewe atulieni kidogo. Baba, kwa kuja kwako leo hii hapa Watamu, tuna uhakika kwamba udaku imekufa. Inna lillahi, inna lillahi. Asalamu alaikum.
Haya, Watamu oye! Mheshimiwa Ken Chonga wa Kilifi South yuko hapa. Dakika moja.
Watamu oye! Watamu oye! Watamu tibim! Watamu tialala! Watu wa Watamu, hamjambo. Ninaitwa Ken Chonga, mbunge wa Kilifi South. Mimi langu ni swali tu. Waswahili walisema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Je, Raila Amolo anajiuza au anajitembeza? Rudieni tena. Watu wa Watamu, mimi nimeambiwa mara nyingi ya kwamba nyinyi musome, mufike university, muende blue economy, mumechagua wheelbarrow. Hiyo ni kweli au ni uongo? Hiyo ni kweli au ni uongo? Watu wa Watamu, swali la tatu nataka kumuuliza, ndani ya Kenya hii kama kuna shida ambazo zinajulikana kwa kila familia zimetokea kwa sababu ya ufisadi na wizi, kiongozi wa wizi na ufisadi ni nani? Kiongozi wa ufisadi ni nani? Na kama mumesema, nimekubaliana na mimi nyinyi, Ruto hana uongozi. Nyinyi munakumbuka 2007 baada ya ghasia ya uchaguzi, Ruto na watu wake walichoma watu ndani ya kanisa. Leo hii Ruto yuko ICC. Huyu ni kiongozi au ni jambazi? Huyu ni kiongozi au ni jambazi? Mimi nikimaliza, manake Junet ananisukuma, nikimaliza, baba tu nimempatia miaka yake 10 amalize, na tumeandikishana na mkataba na baba. Tumesema baba akitoka Ali Hassan Joho akuwe rais wa Kenya. Mnasemaje Watamu? Watamu mnasemaje? Asanteni, Mungu ambariki.
Haya, Babu Owino. Babu Owino.
Aya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, wamama ha, warembo mwe.
Wewe ni mrembo unapiga mwe. Asanteni sana. Hapa Watamu kuna warembo. Nimeona warembo wako wengi sana. Yaani Ruto aliangalia Watamu akaona hakuna warembo, akachagua Rigathi ndiye akaona ni mrembo zaidi kushinda warembo hapa. Huyo ni shoga, sio shoga.